Kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 13 ni faraja kubwa sana kwetu kwa sababu inatupa nafasi ya kukutana na walipa kodi. Kwa tunasisitiza sana katika viwanja hivi pia watu kudai risiti kila wanaponunua bidhaa, na pale inapotokea kwamba mtu hatoi risiti au anatoa risiti yenye udanganyifu, basi tunawahamasisha wananchi waweze kutoa taarifa mara moja katika ofisi yetu iliyopo karibu au kwa chombo chochote cha dola, inawezekana polisi au mahali popote, ili tuweze kufanya lile inayotakiwa kuweza kutambua hao ambao wanahujumu juhudi nzuri ya serikali kukusanya mapato. Lakini hatuishii kwenye kuhamasisha kudai risiti, pia tunawahamasisha wananchi waweze kukagua zile risiti wanavyopewa, kwa sababu asipoikagua anaweza akapewa risiti lakini haifanani na kiasi ambacho amelipa katika bidhaa au huduma ambayo ameipata. Kwa hiyo mchango wa wananchi, wewe unafanya biashara, ufanye biashara, hujaajiriwa, bado nao mchango wa kudai risiti, na wewe utakuwa umechangia mapato ya serikali. Lakini upande mwingine pia ambao tumekuwa tukijaribu kuhamasisha wananchi kwa wale ambao wanafanya biashara pia kutoa risiti kila wakati kwa kila mauzo, kwa sababu kwa wale ambao wamesajiliwa kwa kodi ya ongezeko la thamani kama VAT, maana yake ni kwamba wao ni mawakala wa serikali. Hivyo wasipotoa risiti, maana yake ni kwamba moja kwa moja asilimia 18 iliyoko kwenye mauzo yao wanakuwa wameiweka mfukoni, na hivyo wanakuwa wanaidhulumu serikali na watadhulumu wote kama wananchi wa nchi hii kwa pesa hiyo kutofika serikalini. Kwa hiyo tunahamasisha pande zote mbili, wafanyabiashara wanaofanya biashara kutoa risiti, lakini wateja kudai risiti kila wanapofanya manunuzi. Lakini tunapokusanya mapato hayo, pia tumewafahamisha yanakwenda wapi na yanafanya nini. Na ndio maana katika banda hili tunazo picha na vielelezo mbalimbali ambavyo vinaonyesha jinsi gani ambayo kodi yao imekuwa ikitumika, na hasa ukizingatia kama sasa hivi serikali ya awamu ya 5 inafikisha miaka 5, ni wakati mwafaka wa mlipa kodi kutambua kodi yake imefanya kitu gani. Na ni swali ambalo wengi mara nyingi wanajiuliza, nikilipa kodi nitapata nini? Kwa hiyo kwenye banda letu hapa ni wakati mzuri kwa sisi kuwaonyesha hayo, lakini pia kuonyesha jinsi ambavyo tunatoa huduma mbalimbali. Lakini katika kuonyesha nini kodi yao imefanya kwa mwezi huu wa Julai, ni bahati ya kipekee kwamba tumekuwa na kampeni yetu ya shukurani kwa mlipa kodi. Kwa hiyo tunapowaonyesha nini tumefanya, inakuwa ni nafasi nzuri na sisi kuwashukuru kwa kulipa kodi zao na kulipa kwa wakati, kama njia ya kuweza kuonyesha kwamba hakika wamekuwa na mchango, na mchango huo waendelee kufanya kwa kulipa kodi zao kwa wakati. Na tunategemea hili itahamasisha walipa kodi waliopo na wale ambao wanategemea kuwa walipa kodi, kwa maana ambao wanategemea kuanza biashara au wale ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanasuasua katika ulipaji wa kodi, ili wapate moyo kwamba kumbe kodi zetu tunazolipa zinafanya mambo kadhaa wa kadhaa. Tukiangalia upande wa sekta ya afya, mambo mengi makubwa yamefanyika, na hata wenzetu wa Wizara ya Afya ambao katika viwanja hivi vya Sabasaba pia wanao vielezo pale ambao wanaelezea. Upande wa miundombinu mbalimbali ya barabara, miundombinu ya reli, miundombinu kwa upande wa usafirishaji kwa njia ya anga, miundombinu wa huduma za jamii kama maji, tunaona imeboreka sana tena sana, na yote inatokana na kodi ambazo kila mmoja wetu analipa kila wakati kwa namna moja au nyingine. Ukuaji wa mapato kwa mwezi tu kwenye wastani wa trilioni 1.45 kwa mwezi, kutoka bilioni 850 zilizokuwepo kabla serikali ya awamu ya 5 kuingia madarakani. Kwa hiyo unaona kwamba ni kiasi kikubwa sana ambacho hakika tunajivunia, lakini tunajivunia kwa sababu ya walipa kodi pia kuchangamka na kuweza kutuletea hayo mapato. Na inaonyesha kwamba jinsi ambavyo walipa kodi wamehamasika, na pia inatokana na ukweli kwamba wanaona kodi zinatumika vizuri, lakini pia wale ambao wanatumia vibaya wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo wanapata moyo kwamba hakika kodi yao inaenda kutumika sawa sawa. Najua tunao walipa kodi wetu ambao wamechangia kiasi kikubwa sana na kila wakati, na hakika tunaamini kwamba kwa sasa hivi kwa kuwa wanaelewa nini kodi, namna ambavyo kodi yao inatumika, watakuwa na moyo zaidi wa kulipa. Lakini pamoja na walipa kodi, tunao wadau mbalimbali ambao kwa nyakati zote kwa miaka hii 5 wamekuwa wakitusaidia katika ukusanyaji wa mapato kwa namna mbalimbali. Moja katika wadau hao Ni serikali yenyewe iliyoko madarakani, kuanzia rais mwenyewe, wasaidizi wake kwa maana ya makamu wa rais, waziri mkuu, bunge, vyombo vya utoaji wa haki ikiwepo mahakama, mihimili ile mikuu, lakini pia viongozi katika ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya. Tunatambua viongozi kama wakuu wa mikoa ni wenye viti wa kamati ya ulinzi na usalama katika maeneo yao. Kwa makusudi kabisa wamehusisha sasa TRA kuwa sehemu ya kamati za ulinzi na usalama katika mikoa yao kwa lengo la kuhakikisha kwamba makusanyo ya mapato yanapatikana kwa usahihi, na pale inapokuwepo mkwamo wowote hakika inatatuliwa mara moja. Kwa hiyo wamekuwa sehemu ya ukusanyaji wa mapato katika ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana kwa yote ambayo tumeweza kuyakusanya katika miaka hii mitano. Lakini pia tungependa kushukuru sana vyombo vya habari. Sisi kama TRA tuko wachache, hatuwezi kufika kila mahali, lakini kupitia vyombo vya habari tumepata sapoti kubwa kufikisha ujumbe tunaotoa mara kwa mara kwa wananchi wetu kuweza kuhamasika kulipa kodi. Lakini vile vile vyombo vya habari vimekuwa mstari wa mbele kuibua pale ambapo kuna changamoto, aidha kwa upande wa kwetu ili tuweze kujirekebisha, lakini pale ambapo kumekuwepo na mianya ya ukwepaji wa kodi, mmekuwa na sisi mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatambua wapi kuna mwanya ili tuweze kuuziba, tuweze kukusanya mapato ambayo yatatosheleza serikali yetu kuweza kusimama imara na kuhudumia wananchi wake vilivyo. Kwa hiyo mwezi huu ni mwezi wa shukrani kwa mlipa kodi na wadau wetu kwa ujumla katika kufikia malengo ambayo tulikuwa tumefikia kwa kukusanya mapato ambayo yanaiwezesha serikali kuweza kuhudumia wananchi wake.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.